JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Bwana, mambo vipi? Ni Tesari Baba Ujire hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Tunazidi kupasha taarifa ambazo hauwezi kuziona sehemu yoyote ile, lakini unaziona kupitia JPS Online TV. Na mbele ya kamera tumekuletea mtu muhimu sana ambaye sio mwingine ni Chocolate. Tuko naye hapa na tupige naye story moja mbili tatu, tunaongea naye mambo kede kede, na behind kamera ni Maliki kwa nyuma kamera, amependeza, hauwezi kumuona. Habari za saizi Chocolate?
Poa.
Harakati zinasemaje?
Fresh.
Hebu tuambie, kuna kauli moja ambayo ulikuwa ukizungumza kwamba mwanaume anawekea mambo ya mitoko sana, lakini anashindwa kujua kwamba mwanamke yani gharama, yani upande wa gharama. Ilikujaje hiyo kauli kwanza?
Ilikujaje hiyo kauli? Sasa tunazungumza vitu ambavyo waga vipo. Sio kila mtu ambaye waga ana mpenzi alafu akanamgharamia. Kwa sisi wanawake waga tunajitahidi sana kuficha madhaifu ya watu wetu. Kwa nikiwa nakupenda nina uwezo wa kusema, kwa mfano kama hapa nilivyosuka nasema ni rafiki na ni mpenzi wangu ndo ambaye amenisukisha, kumbe sivyo. Kwa sio tu mpenzi, hata wake tushikolewa, niko na mme. Naemea mimi afu nasema ndo ameme. Kwa tunawafichiaga vitu vingi.
Ya poa. Na baada ya wewe kuona mmewastiri wanaume wa aina hiyo, lakini siku hiyo ukawa umefunguka wazi kusema kwamba wanaume wanakuwa wanaenda kwenye mitoko, kwenye mapati, lakini anashindwa kuelewa kwamba mke wake amevaa vya shilingi ngapi. Naona hiyo kauli ilikuja kufuatana na tukio ambalo lilipitikana siku ile.
Inawezekana, lakini mimi sikumbuki tena. Yaani kitu ambacho nishakizungumzaga lakini sikumbuki.
Ilikuwa ni ile siku ya nani, Diki alikuwa akiita waandishi wa habari siku ile pale, najua ulitamka kauli hiyo.
Kumbe unazungumzia vya siku ile.
Nakurudisha nyuma kidogo.
Sikumbuki. Okay. Okay, sawa. Nilikuwa nazungumza hivyo kutokana na nini? Kuna vijana wengi ambao wako hivyo. Unajikuta unatoka naye lakini hajui umevalia bei gani wapo. Alafu brandi nyingi na wale wanaojifanyaga wana brandi hapa kwetu, hao vijana ndio waga wana hizo tabia.
Ya poa, na kama nilikurudisha nyuma kidogo ni kufuatana na muonekano ambao uko nao, umependeza, umeshare. Hebu tuambie nani ambaye amehusika mpaka mambo ya mawasiliano, simu hiyo ya bei kubwa sana hiyo.
Kuna vitu ambavyo kani bless ninayemzungumzia kwa ananiona. Na mambo mengine unajua mtu ukiwa mbaya ni mbaya tu, hata tukubustije, lakini ukiwa na muonekano mzuri, hata usike nywele nzuri, hata usisuke.
Au ndio yeye mwenyewe ambaye anahusika wewe?
Hamna hata achana na hali BBC.
Ndio.
Wewe hali BBC. Kwa iko hivyo.
Ya poa, na hebu tuambie ni wanaume wa aina gani ambao utakagi mazoea nao? Yaani unakuta wanataka mazoea nao lakini unawakataa kiaina kabisa.
Mimi sijawahi.
Ndio.
Hello, subiri, wait.
Ndio. Ongea tu.
Vipi? Kwani
Ndugu mtazamaji wetu, kuwa na subra kidogo, bado anaongea kwenye simu. Naomba uvumilie kama hivyo, kaa karibu na skrini yako, usikae mbali. Tunasubiria malize kuongea afu tunaunganisha kitu kama na hivyo. Bwana Malki, hiki kitu baada ya kumaliza edit chapu kitoki kwa haraka zaidi sana.
kuna haraka sana eti? Hakuna wewe. Na ona, subiri kidogo, subiri kidogo. Sasa kwani ni mbali? Si ni chapu tu hapo unafika. Unaleta makasiriko mata. Nitakutukana.
Ya poa, bado haujamuweka wazi mtu ambaye amehusika na mambo ya kushine kama hivyo muonekano.
Haya mambo ya muonekano mimi najiangalia mwenyewe.
Uliangalia peke yako.
Kwa sio mpaka nimpigie simu nimwambie nataka nisuke, hamna. Anajua kama nitakiwa niwe na hela. Hela ya matumizi inajumuisha mambo yote, sio kula.
Ndio.
Na mwanamke siku zote anatakiwa awe anajua budget. Kwa kama umepewa 20,000, kama ni 50,000, kama amekutumia 100,000, 200,000, unajua unazibagini vipi ili mradi mambo yake vizuri.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mpenzi ambaye uko naye naye yuko kwenye muondoko kwenye ile orodha kwamba naye unamstiri naye au vipi?
Hamna. Nilikuwa na sasa hivi anajielewa.
Anajielewa. Sio wale ambao tumewazoea sana.
Sio wale.
Ya poa, safi sana. Hebu tuzame kwenye kazi yako ya video vixen. Hebu tuambie, video vixen yoyote yule ambaye anataka kushindana na wewe inabidi hakikisha amefanya nini ambacho cha kukuzidi wewe?
Na aje kushindana na mimi ili iweje? Mimi sipendagi kushindana na watu. Kwa wale ambao wanaojishindanisha na mimi, mimi siko hata huko, sio shida zangu. Sijui kujilinganisha na mtu na sitokuja kujishindanisha na mtu.
Ndio. Na hebu tuambie ya kwamba kuna video vixen ambao wameanza nyuma yako na wamekuja walijitahidi kama vile kukupita lakini hawajafanikisha na wamezima tena kwa sasa hivi na bado unazidi kukaa on trend mpaka sasa hivi. Ni mbinu gani ambayo unaitumia?
Mimi sijai kufikiria swala kama hilo kwamba kuna ambao wananishinda ama kuna ambao nawashinda. Mimi najali kile ninachokifanya.
Ndio.
Sijawahi kwamba huyu ananishinda huyu anishindi, hamna. Kila mtu anafanya kile anachokiweza kwa ufanisi wake mwenyewe.
Na hebu tuambie dau yako waga ni shilingi ngapi? Kisha kwa ni chini inakuwa sio pigo zako na wala mtu asikuletea habari ambazo ni bla bla.
Mimi licha ya kuwa ni video vixen, lakini sio kila video unaweza ukaniona.
Ndio. Yaani hata kama mtu aje na mkwanja wa shilingi ngapi, yaani unakataa kuhusika, yaani unaangalia muonekano wa msanii na jina lake au vipi?
Hakuna vya muonekano wala jina. Yaani mimi waga sijui niliumbikaje. Yaani natokana na jinsi, yaani ukinikuta hapa nina mudi yangu hivyo, nipende kwanza kile ambacho unaenda kukifanya.
Ndio.
Nikipenda kazi yako tutafanya, lakini nisipopenda kazi yako, kwa sababu mimi mwenyewe napenda nifanye kazi na msanii ambayo itaenda. Kwa kazi yako ambayo haiendi mimi ya nini?
Ya poa, labda kutakuwa kuna wasanii wengine ambao unafanya nao kazi inakuwa ni ushikaji, labda mzingatiani, mnafanya kwa sababu ni watu ambao mko karibu sana.
Hamna. Mimi katika kazi waga masuala ya kujuana waga hayahusiki. Kwa hiyo tukishoka tunazungumzia masuala ya kazi, masuala ya kujuana hamna. Kila mtu anaangalia hela. Kwa mimi nikipokuwa muda wa kazi waga siangalii tunafahamiana. Nizingatie tu tufanye kazi basi, kwa sababu ile shughuli wewe inakuingizia na mimi inatakiwa iniingizie. Sasa nitakapokuingizia wewe afu mimi najinyonga mwenyewe inakuwa sio poa.
Ndio, na labda utuambie, labda mtu akitaka kuja kufanya kazi na wewe inabidi ahakikishe dau ya shilingi ngapi ili kumtoa Chocolate nyumbani mpaka kuperform kwenye mazingira ya location kama hivyo.
Haya ni masuala ya maelewano, kwa sababu kuna ambao waga nawabamiza, kuna ambao nawafanyia for free. Kwa hiyo siwezi nikazungumza kuhusu hilo jambo.
Na labda wale ambao unawabamiza, labda mkishafanya nao kazi nyingi sana, labda kuna dau unawapunguzia au labda utazidi kukaa kwenye ile ile dau ambayo unawawekea wao.
Mimi nimekwambia ni inatokana na nipende kazi yako kwanza. Na niwekee tumaini kwamba hii itatoka. Sifanyagi kitu ili mradi, hapana. Kwa hiyo swala la kusema kwamba dau ni shilingi ngapi, hayo waga ni masuala ya private. Siwezi kuyazungumza hapa.
Lakini kuna wale ambao unafanya nao labda kawaida tu, ni mshikaji, ni mwana.
Hamna, yani mimi nishakwambia mimi waga siangalii hicho. Tukishakuwa kazini itakuingizia. Kwa nini nijibane mimi nikufaidishe wewe?
Naona brand ni kubwa sana. Hebu tuambie labda watu ni kitu ambacho hawaelewi, weupe wako ni wa kudownload au ni weupe ambao ni wa asilia?
Sasa kudownload. Yaani mtu kwanza usitegemee utakuwa mweupe unapokuwa unaoga afu upaki mafuta. Kwa hiyo nazingatia kile ambacho ngozi yangu inataka, ndio maana naonekana na muonekano huo. Kwa hiyo sikopi kwa mtu.
Ndio. Yaani nimesikia umeongea kitu hapo kwamba kuna unaoga lakini haupaki mafuta. Labda kuna watu ambao umewazungumzia hapo au vipi? Hebu waambie.
Hakuna ninayemzungumzia na yaani nazungumza kutokana na swali uliloniuliza. Mwanamke yoyote yule, hata mwanaume, ukioga lazima upake mafuta kwa ajili ya kulinda ngozi yako. Kwa hiyo mimi nafuata kanuni za ngozi yangu inataka nini, ndio maana naonekana na muonekano. Kwa hiyo siwezi nikamtaka hata mtu aniige mimi au atake kujua mimi natumia nini. Ajichunguze mwenyewe labda ngozi yake inataka nini. Kuna ambao wapo wana download lakini ishashindikana. Kwa hiyo iko hivyo.
Yapo, naona ilikuwa ni swali ya kizushi kidogo. Hebu utuambie kipindi ambacho unapofanya kazi nani kazi inakamilika kama hivyo, labda kuna comment ambazo ushawahi kukutana nazo ukaona hizi zimekutia joto mpaka basi ukaona labda ukatamani labda kumjibu, lakini ukaona ukavuta subira ukasema acha niachane naye.
Mimi kuna ambao naaga naachana nao, lakini kuna ambao ukinikuta nimeamka vibaya siku hiyo na mimi nakutukana.
Ndio.
Kwa msifikiri labda nyie mashabiki mnavyotutukanaga huko kwenye vitu gani. Tuaga tunaangalia. Waga tunaangalia. Kwa hiyo kuna vile vingine mtu unaweza ukapotezea, lakini kuna vingine Ukinikuta niko kwenye mudi mbaya nimeona umenitukana huko, lazima nikujibu cha hivi. So jua kila mtu na jinsi alivyoumbwa. Kuna mwingine ambaye ana moyo wa kusema mpaka achukie, kakwazwa sana. Lakini mimi waga nina roho fupi. Yaani ka kitu kadogo tu mimi naripuka.
E bora mashabiki, kumbe wasanii nao ni watu kama sisi. Kumbe mkiandika komenti zenu ambazo ni za vijembe, kumbe waga wanaumia bwana. Na labda hebu tuambie, Dogo Zuu naye ni mtu ambaye wamemwandama sana, wamemwataki sana na mashabiki kuhusiana na ile ngoma yao ya kwamba na bebe wangu ambaye huko nyuma amejazia. Lakini kuja kuangalia nyimbo walivyoimba ni tofauti sana. Labda urahisi, labda una kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia hapo?
Mimi hata sina cha kuzungumza kwa sababu hiyo nyimbo yenyewe sijaisikiaga, hiyo nyimbo sijaionaga. Kwa hiyo sina comment katika hilo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba taarifa ya Nyago na Dogo Zuu una nazo?
Sasa nani atakayenipa hizo taarifa? Sijui. Yaani mimi ukiniuliza mambo yangu hapa ndo nitakwambia, lakini ya mtu mwingine sijui. Sababu na muda hata siongeagi na Nyagomani hata kwenye simu, tofauti na kuview status. Na siku nyingi simuoni, kila mtu yuko busy na maisha yake. Kwa hiyo ukija kuniuliza mambo yanayomuhusu ni sawa sawa kama vile sijui niseme nini, sijui. Sijui chochote, kama amemwandama huko mimi sijui.
Ndio. Na hebu tuambie ilikuwa ni lini au mara ya mwisho kutembea?
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.